Oh, haleluya! Yesu ni jibu katika maisha yetu. Acha tumwabudu, tumwambie kama nastahili, hakuna mwingine aliye kama na wewe. Hata sote tuimba haleluya.
Lakini leo tutaangalia hiyo mingine mifano ambayo imebaki. Tuangalie kama tutaweza kuisoma na kuimaliza siku ya leo. Kwa hiyo bila kukawia, tufungue vitabu Biblia na tusome neno la Mungu katika kitabu hicho cha Mathayo 13. Basi tuanzie mstari wa 24, tusome 24 hadi 30 kwanza, tusikie neno la Mungu linasema nini. Mathayo 13, 24 hadi 30. Neno la Mungu linasema hivi: Akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake. Lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake. Baadaye majani ya ngano yalipomea na kuzaa, yakaonekana na magugu. Watumwa wa mwenye nyumba wakaenda wakamwambia, Bwana, hukupanda mbegu njema katika konde lako? Limepata wapi basi magugu? Akawaambia, adui ndiye aliyetenda hivi. Watumwa wakamwambia, basi wataka twende tukayakusanye? Akasema, la, msije mkakusanya magugu na kuzingoa ngano pamoja nayo. Viacheni vyote vikue hata wakati wa mavuno, na wakati wa mavuno nitawaambia wavunao, yakusanyeni kwanza magugu, muyafunge matita matita, mkayachome, bali ngano ikusanyeni ghalani mwangu. Amena. Basi tufunge macho tumbe Mungu. Mtakatifu Bwana majeshi, sifa na shukrani kwa ulindaji wako mwema ambao umeweza kutulinda. Siku hii ya leo ni siku ya kusikia maneno matakatifu, siku ya makesha ambapo najua ya kwamba tunakuja kwa ajili ya kuweza kuliabudu jina lako, ya kuweza kukutukuza Mungu kwa yale makubwa na maajabu ambayo umeweza kutendea katika mwezi wote mzima. Mungu, acha kila mmoja ambaye yuko mahali hapa apate kuona faida ya kuwa mahali hapa usiku wa leo. Tuna imani ya kwamba wewe ni Mungu ambaye Umetupa uweza wa kuweza kuitwa wana wako, na umetupa uweza wa kuweza kuonekana mahali hapa usiku wa leo. Kuna wengi wametarajia kupata siku ya leo lakini hawakuipata. Lakini sisi Mungu tulipata nafasi hii kama hii ya leo ya kuweza kusimama mahali hapa. Ndiyo maana tunaomba Mungu, acha malaika wa kutoka mbinguni aweze kutuzunguka na atulinde na atubariki. Alibariki neno lako, abariki kila mmoja ambaye atakayeweza kulisikiliza na liweze kumubariki na kuzaa matunda ndani mwake. Kupitia jina lako Yesu Kristo tunaomba hivyo, tunakushukuru. Amena. Hapa tunasoma mfano wa magugu katikati ya ngano. Unajua, nilitoka tena kusema wiki iliyopita wala wiki mbili zilizopita kwamba sisi ambao tuliwahi kuwa walimaji tunajua tunapopanda mbegu tunajua ni mbegu ya aina gani ambayo tumeweza kuipanda. Na tukasema tena juu ya mfano wa mpanzi ambaye aliweza kupanda mbegu moja zikaangukia njiani, zingine zilipata kuangukia kwenye kulikuwa udongo mzuri, zingine ziliangukia fasi ambapo kuna udongo mzuri, zingine ziliota katikati ya miba. Tukasema kwamba wewe kama mlimaji unajua huo mfano ambao Yesu aliweza kutoa hapa, na kweli inaeleweka vizuri. Na tunapopata tena mfano huu, nafikiri sisi ambao wala nyinyi kama muliweza kupanda mpunga, unajua ya kwamba kama huu ni mpunga, ukiota unajua kwamba huu ni mpunga. Kama ni majani mengine yanafanana na mpunga, unajua kwamba hii sio mpunga bali ni majani mengine. Hapa angali ni Yesu Kristo anaendelea kuwafundisha umati wa watu na anawaonyesha, anahubiri juu ya ufalme wa Mungu. Hapa tunaongelea sasa ni kwa sababu ni juu ya ufalme, kuufahamu ufalme wa Mungu. Na hapa zaidi hii mifano yote ilielekea kujua ufalme wa Mungu, na akaweza kuleta hii mifano yote jinsi ufalme wa Mungu unafanana. Yetu unafanana na mtu ambaye alikuwa na shamba yake akaenda kupanda. Sasa unaposikia mfano kama unasema sasa hii inatusaidia nini na ufalme wa Mungu? Na ndiyo maana Yesu Kristo alipokuwa akimaliza kufundisha, wanafunzi wake hawakuwa wanamuuliza papo hapo katikati ya umati wa watu. Walikuwa wanasubiri akiondoka, wanamfuata, wanaenda kumuuliza sasa ile neno ulihubiri sababu ya nini? Wasichekwe labda watu wengine, wasichekwe na wale watu ambao hawayajui maneno ya Mungu. Ndiyo maana unaweza kuona watumishi wa Mungu kuna wakati mwingine hawakimbiaki kwenda kanisani kwenda kupiga magoti waombe msamaha. Wanafata, wanaenda wanakutana mtumishi mwingine ili aweze kumwombea. Na kuna dhambi zingine wanazifanya, lakini inakuwa ni vigumu sana kuonekana mbele za watu ambao wanawaongoza. Lakini mbele za Mungu dhambi ni dhambi, uwe nani ni lazima utubu. Na wao hapa walikuwa wanaona kwamba walikaa na Yesu Kristo muda wa miaka 3 anawafundisha, lakini anaposimama katikati ya umati wa watu analeta mifano na wao wenyewe hawaielewi. Sasa wanasema nikishauliza hivi si wataniona kama niko mjinga? Sasa hawa watu wenye hawajaokoka, watu ambao hawamjui Mungu, na sisi ambao tumesha koma, na watu wanaanza Na sisi kama vile watumishi wa Mungu. Sasa wakisikia tuko nauliza tena hii watatucheka. Na ndio maana walikuwa wanamsubiri, wanamfuata. Hapa kwa huu mfano, mara hii walimfuata, walimsubiri aende nyumbani, wakamfuata nyumbani kwake, wakaenda kumuulizia huko. Sasa ule mfano ulisema una maana gani? Ulitafuta kusema nini? Naye aliwajibu sawasawa na jinsi walimuuliza, na alikuwa anapata majibu papo hapo ya kuwapa bila kushinda kwa nazunguruka kwa wazi, kwa sababu yeye ni Mungu. Na ndio maana kila mara tunapokuja mbele za Mungu tukiwa na shida zetu, anakuwa na majibu papo hapo. Na kama hawezi kukujibu leo, atakujibu kesho. Ukiwa na imani unajua ya kwamba hili nimepata suluhisho na nimepata jibu, kwa sababu Yesu ni Yesu, anakuwa na majibu yake mkononi. Hapa tunaposoma tunaona kwamba eti maandiko yanaonyesha kwamba ufalme wa Mungu ambao Yesu Kristo alionyesha hapa umeweza kujiimarisha, tuseme kwa wakati tofauti, wala katika tuseme katika hatua mbili. Ufalme wa Mungu uliweza kujiimarisha katika nyakati, tunaweza kusema nyakati mbili. Tunajua ya kwamba Yesu Kristo alionyesha ufalme wake wakati alizaliwa, na watu dunia yote iliogopa, inasema kwamba tumesikia kwamba mfalme mwingine amezaliwa. Na watu walijua ya kwamba wakati amezaliwa amekuja kumiliki dunia yote mzima, yeye ndio atakuwa mfalme wa dunia yote mzima. Wengine wanafunzi walimfuata ili wachukue nafasi, kama watapewa uministeri, kama watapewa sijui wanani, makomanda. Wengi walimfuata juu ya hiyo. Lakini akawaambia ya kwamba mimi kama nimekuja hapa sikuja juu ya huu ufalme huu wa dunia huo, hapana. Hiyo haiko ndo kitu kimenileta hapa. Na huyo Herode ambaye yuko na babaika huko anasikia kwamba mfalme mwingine amezaliwa, mimi sikuja kuchukua nafasi yake, hapana. Hatupigani naye kwa sababu ya utawala wa hapa duniani, hapana. Sababu ufalme wangu ni ufalme ambapo hamuwezi kuona kwa macho. Hapana. Sikuja hapa kutawala mambo ya kimwili, hapana. Nakuja kutawala mambo ya kiroho. Na ndio maana naweza kuwaambia kwamba msiogope, sikuja juu ya hiyo. Wamoja wanafunzi wamoja wengine ambao labda Biblia haisemi hapa walimwachaga juu ya hiyo. Sema sasa tuko tunakufuatafuata hapa, ulisema kwamba mfalme amekuja, tunafikiri kwamba na sisi ndio tunakuja sasa kuchukua madaraka hapa, kumbe sio hivyo. Pamoja wakamwacha wakaenda. Lakini aliwaonyesha kwamba ufalme wake si wa hapa duniani. Huo ukaonekana kwamba ulikuja mapema, na watu walifikirie kwamba ni huo ufalme ambao wataendelea kuwa nao. Na kuna ufalme mwingine ambao tunausubiri, yaani ufalme ambao kama tuko tunakuja hapa kanisani, tunakuja hapa kanisani kwa sababu ya kusubiri huo ufalme mwingine ambao utakaokuja. Hapo sasa ambapo Yesu Kristo atatawala. Haya mambo yote ambayo tunayaona duniani yatatoka, na anakuja sasa kutawala vizuri. Huo ufalme ndio ambao unasababisha kila siku Tunakuja hapa kila mwisho wa mwezi, tunakuja hapa usiku ili kumwomba Mungu, ili na sisi siku hiyo tuwe pamoja, ili tuwe pamoja. Ndio maana tunakuja hapa usiku, tunakuja hapa mchana kuja kumwomba Mungu. Ufalme wa Mungu. Hapa tunaposoma huu mfano wa magugu, utaona Yesu aliweza kuonesha, wakati aliweza kuwajibu hao wanafunzi, alionyesha kwamba shetani ndiye ambaye kazi yake ni kwenda na panda mbegu mbaya. Ndio kazi ya shetani. Shetani kazi yake ni kupanda mbegu mbaya. Mahali ambapo kuna amani anapanda chuki. Mahali ambapo kuna utulivu analeta vurugu. Kazi ya shetani ni kupanda mbegu mbaya. Hakuna mbegu nzuri anapanda, hapana. Mbegu mbaya. Utakuta familia walikuwa wanakaa wanapendana, lakini wanachukiana. Utakuta sijui watu walikuwa wanakaa kwa umoja, lakini hawapendani tena, wanachukiana. Utakutana mataifa walikuwa wanakaa pamoja, majirani, hawapendani tena, wanaanza kuweka vilalo, wanaanza kuweka sijui wanajeshi wa kuchunga. Hiyo yote ni mbegu mbaya ambayo shetani anaipanda. Shabaha yake ni nini? Shetani shabaha yake ni nini? Ni kutaka watu wasikae pamoja. Anajua kwamba hawa nikiwaacha wakae pamoja, basi mimi maisha yangu hayapo. Maisha yangu hayapo. Kumbe na mimi nifanye kazi yote ili niweze kuwavuruga wasikae pamoja. Na ndiyo tutaangalia hapa Yesu Kristo aliweza kuwajibu namna gani wanafunzi wake. Tukisoma 33 hapa hapo 13 36, neno la Mungu linasema hivi: kisha Yesu akawaaga makutano, akaingia nyumbani. Wanafunzi wake wakamwendea wakasema, tufafanulie mfano wa magugu ya kondeni. Akajibu akasema, azipandaye zile mbegu njema ni mwana wa Adamu. Lile konde ni ulimwengu, zile mbegu njema ni wana wa ufalme, na yale magugu ni wana wa yule mwovu. Yule adui aliyepanda ni Ibilisi. Mavuno ni mwisho wa dunia, na wale wavunao ni malaika. Basi kama vile magugu yakusanyavyo na kuchoma motoni, ndivyo itakavyokuwa katika mwisho wa dunia. Mwana wa Adamu atawatuma malaika zake, na watakusanya kutoka katika ufalme wake machukizo yote na hao watendao maasi, na kuwatupa katika tanuru ya moto, ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno.
Ndipo wenye haki watakapo ng'aa kama jua katika ufalme wa Baba yao. Mwenye masikio na asikie. Amena. Tunasikia kwamba mwenye anapanda ile mbegu mbaya ni Ibilisi. Kazi yake ni kupanda mbegu mbaya. Lakini mwenye kupanda mbegu nzuri ni Yesu Kristo mwana wa Mungu. Kazi yake ni kukusanya kondoo wakae kwa umoja. Lakini Ibilisi kazi yake ni kuwatawanya. Lakini anawaonyesha kwamba kuna siku atalipa. Kuna siku atalipa. Yale mabaya anayoyafanya atalipa tu. Atalipa. Sasa kama sisi ni shamba la Bwana, tukubali kupokea mbegu njema, na iliyo mbegu mbaya isipate nafasi ndani mwetu. Mbegu iliyo mbaya ya kuleta chachu, mbegu iliyo mbaya ya kuharibisha fikra za watu, mbegu iliyo mbaya za kuachanisha watu, hiyo mbegu isipate nafasi ndani ya maisha yetu, bali tuache Yesu Kristo apande mbegu nzuri, kwa sababu tunajua ya kwamba eti kuna siku ambapo atatuma malaika wake waje wakusanye zile mbegu nzuri waziweke sehemu, na zile mbegu mbaya eti watazifunga matita matita, kisha watatupa kwenye tanuru la moto. Usiwe mbegu mbaya katika kanisa la Mungu. Itakuwa ni aibu sana kusema kwamba unakuja katika maombi ya usiku, unakuja kufanya makesha, lakini siku ya mwisho usionekane na wengine, uonekane kwamba wewe ulikuwa ni mbegu mbaya ndani ya shamba la Bwana. Itakuwa ni vigumu sana, itakuwa ni aibu sana, itakuwa ni aibu sana. Ingelikuwa vema uwe ile mbegu ambayo itakayozaa matunda mazuri, bali isiwe mbaya, isiwe mbegu mbaya. Basi kwa kwenda haraka, twende tuangalie mifano mingine. Tunaona hapa analeta mfano wa punje ya haradani na mfano wa chachu. Mifano mbili, mfano wa punje ya haradani na mfano wa chachu. Nyinyi ambao mlizoea kupiga mabenye, mnajua maandazi, mnajua mtu anapoenda kununua dawa ya kuweka mwa ile andazi inaitwa ni dawa, mnaiweka mule, mnamo saa moja utaikuta kama ulifanya pato, unakutana kwamba inavimba. Utaiweka sahani, kama utaweka mkikombe wala utawekea mfasi ambao utatengeneza, ilikuwa kidogo hivi. Nafikiri ukikamata vile jinsi ambavyo umeweza kuikunja, unapiga maandazi, sijui kwamba unaweza kupata maandazi ya kutosha. Lakini ukiacha kidogo tu, muda mfupi tu, saa moja, nafikiri utapiga ndani maandazi ambayo itaenea watu na watakula wanashiba. Lakini ulipoichanga utaona kwamba ilikuwa kidogo. Na ambao mlizoea kupanda tena mbegu, mnajua mnapo eti senap kune inakuwaga Njoo anasema eti punje ya haradani. Ukienda kwa unakuwa mdogo sana, kadogo sana. Kadogo sana. Lakini eti unakuwa ni kidogo, ukienda kuipanda ikiota, eti inatoka ndani mti mkubwa ambao wewe mwenyewe utaushangaa. Lakini ilikuwa ni kambegu kadogo tu. Siku moja nikaenda hapa sokoni, nikasema acha niende ninunue mbegu nipande kadogo hivi. Nikasema hii ndio wananiombea nitoe, kama ilikuwa ni dola 5 hivi, krona 50. Ilikuwa mkasashe hivi. Naangalia nasema kenyewe sikaoni. Sasa haka nitakapanda namna gani? Tulikuwa ndani tumbegu tutatu tu, tutatu. Nikasema sijui nitatupanda namna gani. Ili nisije kutupoteza, nilipita na pasua kasashe tu mule ndani, nikapita naingiza hivi basi nikafunika. Sababu nilijua kwamba nikifunjua hivi nitie, siwezi kuweka mkono, itapotea kabisa, itapotea na sitaiona. Nikatupanda tukaota, lakini kwa sababu ya baridi ilipokuja tuliharibika. Lakini na mimi nilitaka nipande nione jinsi itakavyokuwa, lakini kweli tuliota. Na hapa kuna mifano yake ambayo ameweza tusome hapo. Neno la Mungu linasema nini? 31, 33. Akasema hivi, akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na punje ya haradani aliyotwaa mtu akaipanda katika shamba lake, nayo ni ndogo kuliko mbegu zote, lakini ikisha kumea huwa kubwa kuliko mboga zote, ikawa mti, hata nyuni wa angani huja na kukaa katika matawi yake. Amen. Tunaposikia mfano huu inaonyesha tena juu ya huyu, angali tu ni ule ufalme wa Mungu. Sasa huu mfano ulitaka kusema nini? Ndio hapa nitaka kuonyesha juu eti Yesu Kristo alipoanza kazi ya Mungu alianza na wanafunzi wadogo. Injili ya Mungu ilipoanza ilianza na watu wadogo. Kama na sisi, kama hii cell group ilianza, ilianza na mtu mmoja, mwisho ikapanuka ikawa kubwa. Na injili ya Mungu ilianza na mtu mmoja. Wakati Yesu alianza kuhubiri, alianza akienda akiogota mwanafunzi mmoja mmoja njiani. Lakini mwisho akawa na wanafunzi wengi, na wale wanafunzi nao wengi, nao wakawahubiri wengine, wakawaokoa wengine. Hasa kwa leo ukiangalia kuanzia wakati miaka 2000 ilipita tangu Yesu Kristo alipotolewa mpaka leo, ukiangalia waaminifu ambao walishaonekana katika ulimwengu utashangaa. Lakini ilikuwa punje kidogo.
Eti lakini ilikuwa punje kidogo. Lakini leo nilisoma historia ambayo imeonyesha kwamba watafiti walifanya kazi wakasema kwamba kusiku moja dunia mzima walifanya utafiti wakutana kwamba kusiku moja eti kunaokoka watu 100,100. Siku moja eti kunaokoka watu 100,100. Kwa wiki moja eti kunafunguliwa makanisa 3,000 dunia yote mzima. Kwa wiki moja kunafunguliwa makanisa 3,000. Sasa hao ni watafiti walifanya utafiti wakajua, wakaona jinsi makanisa yanaendelea yanafunguliwa kila usiku na mchana. Hapa labda tutaona kwamba hapa tu Sweden makanisa hayafunguliwi kama vile wengine, lakini ukifika katika nchi nyingine unakutana kila nyumba na kanisa. Na zaidi wa Afrika, kila nyumba na kanisa. Kila mtu anaanza kuwa na kanisa yake mnyumba yake. Mengine hapa yako yanafungwa, lakini mengine yako yanafunguliwa. Wiki iliyopita kulikuwa na mhubiri hapa ambaye anahubiri, alitoka Stockholm, ambaye alitoa mfano wa Ukraine jinsi makanisa iko yanafunguliwa. Akasema vita ilipoingia Ukraine ilibomoa makanisa zaidi ya 75, lakini jinsi wanabomoa nao tena jinsi ndio jinsi makanisa yako yanaendelea kufunguliwa. Eti hivi kulishafunguliwa makanisa 35. Na hiyo inaonyesha kwamba wakati wa magumu watu ndio wanajua kumjua kumtafuta Mungu. Wakati watu wanakaa wana raha, hawaonagi kwamba kuna kitu cha kutafuta kwa Mungu, hakuna. Wanaona kwamba tu kama ni kawaida. Lakini wanapoanza kunusa kifo ndio wanakumbuka kwamba Mungu yupo na kuanza kumtafuta. Israeli kuna vita tuko tunaviona pamoja na Palestina, lakini katika hii vita inapita huko, najua kwamba wengi wataokoka mwa hiyo. Si vizuri vita kuwa, lakini utakuta wengi kwa leo, kwa sababu hawana mbele na nyuma, wanakubali kumjongelea Mungu kwa sababu hawana kitu kingine chochote ambacho wanakitumainia. Msaada wao tu wako wanaona hivi ni Mungu. Na wengi wataonana na Mungu, wengi watatembelewa na malaika. Na ni hapa Yesu Kristo alijaribu kuwaonyesha mfano huo ya kwamba eti ufalme wa Mungu unafananishwa na hii punje ya hadarani, punje ya haradani, wala hii ambayo tunaita chachu. Mfano wa chachu, unapotia dawa kidogo tu ya kupiga mkate, eti utashangaa inavimba, inajaa chungu mzima. Na ni hivyo kazi ya Mungu inaendelea. Alipoanza alianza na mtu mmoja, na kwa leo kuna mamilioni ya waaminifu. Sio wote wanamuomba Mungu katika haki na kweli. Kuna mengine ni makanisa wanafungua tu juu ya kutafuta kwa biashara wapate pesa, Na kuna mengine ambao wanayafungua ili kumtafuta Mungu. Lakini hiyo yote inaonyesha kwamba huyu mtu anayetafutiwa yuko pesa, wengine wanataka kumfanyia kwa biashara, yuko. Huyu mwenye anafanyia kwa biashara business yuko. Hangelikuwepo kama watu hawamfanyia kwa biashara. Basi tunakimbia twende na mifano mingine mbili ambayo imebaki. Naonyesha mfano wa hazina iliyositirika na mfano wa kufanya biashara. Lakini katika hii mifano utakuta kuna mfano mwingine ambao alionyesha mbele mwa mvua samaki. Eti ufalme wa mbinguni unafanana na mtu ambaye mvua samaki anaenda kuvua samaki. Anapoenda kuvua anapeleka wavu, akitupa pwani anavuta, eti anavuta ile wavu, akiupeleka nje, basi anaambia watu, anaanza kurogota. Unajua watu ambao wamezoea kuvua, mtu anapovua na ule wavu mkubwa, eti anakamataga na nyoka na vidudu sijui na samaki na majiwe na uchafu, eti lakini anapovuta anapeleka pembeni, anaokota kila ambacho anakihitaji, samaki anatia huko, ile wengine uchafu anaenda kutupa. Eti ufalme wa Mungu unafanana na huyo mtu. Huyo ni Yesu Kristo analeta mifano kama hiyo. Na hiyo yote inaonyesha tu kwamba acha, inaonekana huo mfano ni sawasawa na mfano wa kwanza ambao tumesema wa magugu. Acha vyote vyote pamoja, kumba vyote tutaenda kuokotea huko. Tuangalie, tusome 44 hadi 46, tusikie nasema nini. Eti tena ufalme wa mbinguni umefanana na hazina iliyostirika katika shamba, ambayo mtu alipoiona alificha, na kwa furaha yake akaenda akauza alivyo navyo vyote, akalinunua shamba lile. 45 nasema tena ufalme wa mbinguni umefanana na mfanyabiashara mwenye kutafuta lulu nzuri, naye alipoona lulu moja ya thamani kubwa, alikwenda akauza alivyo navyo vyote akainunua. Hata wala tuache tumalisimamie hapo. Mifano hiyo miwili inaonyesha ya huyu mtu ambaye alienda shambani eti akakuta mtu alificha. Kuna mtu alienda shambani, alikuwa na pesa nyingi sana, akaenda kuzificha ndani ya shamba. Eti kukaja mtu mwingine akaziona pale, naye akatoa pale kwenye alikutana kwamba umezificha, naye akaenda kuzificha sehemu nyingine. Sasa akafanya namna gani? Eti alikimbia nyumbani akaenda kuuzisha kila kitu ambacho alikuwa nacho ili aende kununua ile shamba. Sasa watu wanashangaa, wanaona mtu anauzisha kila kitu ambacho iko nacho anunue shamba, wanafikiri tu ni shamba mtupu.
Kumbe ndani mwake aliona ndani kitu ambayo imesababisha anunue ile shamba. Sijui kama wewe unaweza kuuzisha mizigo yako, unauzisha nyumba yako, unauzisha kila kitu ambacho uko nacho ili uende kununua tu udongo mtupu ambao haujui utazaa ndani kitu. Lakini yeye alienda kutoa kila kitu iko nacho nyumbani akauzisha ili kwenda kununua shamba, kwa sababu alijua kwamba mle ndani mna kitu. Akatoa mwingine mfano kwamba eti ufalme wa Mungu unafanana wala ufalme wa mbinguni unafanana na mtu ambaye huyu mfanyabiashara mali aingia kununua biashara akakutana kwamba kuna lulu ya samani. Alipoiona eti naye pia akakimbia kuuzisha vyote alikuwa navyo ili aende kununua hiyo lulu moja tu, sababu aliona faida kwake. Sasa mfano huu nataka kuonyesha kwamba ufalme wa mbinguni una uzito mkubwa. Yesu Kristo anataka kuonyesha wanafunzi kwamba unaweza kukosa vitu vyote duniani, unaweza kukosa vitu vyote ambavyo uko navyo, lakini ukiwa na Yesu utakuwa mshindi. Ukiona unampata Yesu, basi hata kama unaweza kuuzisha vitu, hata unaweza kuishiwa na vitu vyote ambavyo uko navyo, lakini ukiwa na Yesu eti una kitu cha thamani zaidi kuliko vingine vyote duniani. Na ndio maana nataka nikwambie siku ya leo, mshikilie Yesu Kristo. Kweli tunaishi katika dunia ya tabu, majaribu ni mengi. Unaweza kukosa mali, unaweza kukosa watoto, unaweza kukosa sijui kila kitu, lakini kitu ambacho utafanya angalisho, usimkose Yesu. Kwa sababu ukimkosa Yesu unapata mali yote ya dunia. Mhubiri alisema kwamba hiyo yote ni ubatili mtupu. Eti hiyo yote ni ubatili mtupu. Lakini ukiwa na Yesu eti una vitu vyote duniani. Kumbe kumaliza, nataka nikupe moyo kukuambia ya kwamba simama imara. Majaribu ni mengi na mengi angali yanakuja. Mengi angali yanakuja ambayo kila mtu ataanza kulia na kusaga meno, lakini neno ambalo utakaloweza kushika mu vingine vyote, ukose vingine vitu vyote, lakini usimwache Yesu. Na haya mahubiri yote ambayo nimehubiri, unaweza kusahau kila kitu ambacho nimekisema, lakini kitu kimoja nitakuomba ushike tu. Walituambia tusimwache Yesu. Basi usimwache Yesu, kwa sababu Yesu ni ngao, Yesu ni uzima, Yesu ni maisha. Maisha yetu ya leo na maisha yetu ya mbele. Haya mengine yote haya ni mambo ubatili mtupu. Nawaambiaga watu muangalie gisi Israeli gisi walishaiplana inakuwa siwi kama Israeli, Palestine, Gaza, gisi walishaiweka chini. Hakuna nyumba ziko hapa, hakuna.
Nafikiri mnaonaga video kabisa, hapa hakuna nyumba ziko hapa, hakuna. Ukiangalia nyumba ziko kule na hizi hakuna. Lakini hii inaonyesha kwamba mali ya dunia ni ubatili mtupu. Mali ya dunia ni ubatili mtupu. Unaweza ukajivuna, usijivune, ni ubatili mtupu. Lakini jivunie Yesu tu. Vingine vyote vinaweza kuisha, lakini jivunie Yesu na usimwache Yesu. Mungu atubariki sana. Amen. Mtakatifu Bwana majeshi, sifa na shukrani kwa ulindaji wako mwema ambao umeweza kutulinda. Tunakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu ambaye uliziumba mbingu na nchi na ukaumba vyote vilivyomo, na ukaona kwamba haikutosha. Ulipomuumba mwanadamu, mwanadamu akakuacha, akaanza kusema basi acha basi na mimi niende nikule raha. Akakusahau wewe Mungu, akaanza kufanya vitu ambavyo havikufurahisha wewe Mungu, na mwisho uliweza kumwonyesha ya kwamba wewe ni Mungu. Mwanadamu ukamweka chini, kifo kikaingia, ole ikaingia. Mungu, wewe ni Mungu na utabaki kuwa Mungu. Mwanadamu akaona kwamba aende kujifurahisha na akakuacha wewe Mungu, lakini uliendelea kubaki Mungu na ukamrudilia mwanadamu kwa sababu ya upendo wako. Ukamwambia mwanadamu, uko wapi? Njoo unirudilie mimi. Na mwanadamu alikurudilia wewe. Na ndiyo maana tuko mahali hapa tunasimama, tunakushukuru kwa sababu uliturudilia sisi, ukatuokoa, ukatusaidia. Iwapo tunajua ya kwamba kifo kipo, lakini tunajua ya kwamba sisi hatukuja kukaa hapa duniani, sisi ni wasafiri. Lakini jambo la maana ni safari yetu ya mwisho. Safari yetu ya mwisho itakuwa wapi? Tutakaa wapi? Tunajenga wapi? Asante Mungu kwa sababu wewe ni Mungu. Tunaomba uweze kuimarisha ufalme wako ndani ya maisha yetu, ili tukuone ya kwamba wewe unastahili. Kubali kutenda miujiza ndani ya kila mmoja wetu ambaye yuko mahali hapa. Kubali kutusamehe makosa na dhambi ambayo tunatenda usiku na mchana. Tunakutenda mabaya, lakini wewe Mungu unatutenda mema. Asante kwa sababu wewe ni Mungu wa rehema. Na imani ya kwamba kila mmoja ambaye yuko mahali hapa utaendelea kumsamehe usiku wa leo. Kila mmoja ambaye yuko mahali hapa utaendelea kumtakasa kwa yale yote ambayo amekutenda mabaya, utamsamehe Mungu. Na utakapotusamehe basi acha tukutwike shida zetu, na tunajua ya kwamba Mungu unajua shida ya kila mmoja wetu ambaye yuko mahali hapa. Utaendelea kututendea miujiza. Acha tukuletee mizigo, acha tukuletee mahitaji ambayo tuko nayo kwa usiku wa leo, na tunajua ya kwamba Mungu uko hapo kwa ajili ya kuweza kutusikia. Haingekuwa vema turudi jinsi ambavyo tumekuja, bali turudi tunasikia ya kwamba mfalme wetu mwema anatupangia mema kupitia jina lako Yesu Kristo uliye Bwana Mwokozi. Tunakushukuru mfalme wa amani. Amen. Amen. Mungu atubariki sana. Basi tumefika wakati
Hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.
Peke yako Mwokozi. Ndani